Tumekuja bwana.
Tawile.
Nimeelekezwa na mzee Chuchu.
Tawile.
Huu ni mpenzi wangu, lakini mwenye matatizo ni mimi.
Tawile.
Mimi siwezi kusimamisha, yani mashine yangu haisimami na nina muda mrefu kweli kweli. Kwa tumeamua kuja kutafuta dawa, tumehangaika sana, tunashindwa kupata utamu halisia wa penzi letu.
Tawile.
Kwa huyu asimami na sijui ni kwa nini.
Tawile. Tawile. Kijana, umekaa upande wa kulia, wa kushoto kuna moyo. Kijana,
Sawa.
umefanya jambo zuri. Kuja kwangu mimi mzee Chiwata Tumba Ndumba kaona pia. Umefanya jambo zuri, sina shida longolongo. Na kutibu kijana, ila usije ukakosea masharti.
Sawa.
Na endapo ukikosea masharti hautapona tena.
Sawa.
Be! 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 Kijana, kumbuka maneno yangu.
Naam.
Upo upande wa kulia, wa kushoto kuna moyo. Chunga sana, elewa nini maana kushoto kuna moyo.
Nimekuelewa.
Be! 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 Shika!
Nikafanyaje hii?
Kuwa makini kijana, usije ukarudi.
Sawa.
Ninachokiona kijana, kumbuka maneno yangu. Najua nini kilichokuwepo katika moyo wako, ila kumbuka maneno yangu.
Sawa. Sawa.
Kushoto kuna moyo, kushoto kuna moyo, moyo baba, moyo. Be! Hiyo dawa naomba ikifika saa 8 usiku
Ndio.
uamke ujitakatishe kijana,
Sawa.
usiwe mchafu, na ukikosea katika hilo usije ukarudi kwa msaada wowote kijana.
Sawa. Sawa.
Ba, ba, ba. Toka!
Kwa ninapofanya hii dawa nakuwa na mwenzangu.
Toka! Be! Toka! Oh.
Tunafanyaje? Kwa tutaendelea kuishi kama kaka na dada hapa? Hmm? Kwa nataka tuishi mpaka hivi mpaka lini? Eh? Tumeenda kwa waganga, kwa madaktari, lakini bado.
Au nadhani mimi sina hisia, si ndio? Hmm? Mimi sina hisia, kukupenda na kupenda kweli, lakini kwa design hii mimi nitavumilia mpaka lini nakwambia? Hmm?
Nisikize mpenzi wangu, sawa? Mimi sio kama napenda kupitia katika hii hali. Sio kama napenda kupitia kwenye hii changamoto. Mimi sio kama nafanya hivi napenda. Lakini haisimami. Kila ikijitahidi haisimami. Na wewe sio mgeni na mimi, unajua tumehangaika kwa waganga, tumehangaika kwa madaktari. Chumba kizima kinanuka dawa kwa ajili tu tupambane, mimi niwe sawa. Lakini jibu ni hapana. Najiuliza, Mungu wangu, kuna sehemu nimemkosea? Mbona vijana wenzangu hapo sawa? Na kanipa mtihani kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umenivumilia sana. Imagine napata wanawake wa design nyingine nishatangamzika vibaya. Kila mtu ashanizungumzia vibaya mtaani. Lakini mpenzi wangu unanivumilia. Unanipenda kwa kweli na unanithamini. Na uhitaji nikose faraja. Lakini una haki ya kulalamika kwa sababu wewe ni mwanamke. Wewe una hisia. Unahitaji ulizike katika mwili wako.
Ina maana mimi niendelee kukuvumilia, si ndio? Hmm? Eti au nadhani mimi sina hisia? Hmm? Na mimi nina hisia vile vile. Sawa, kwa kuvumilia kwangu mimi nakuvumilia sana.
Mimi najiona sina thamani. Hata yule rafiki yangu wa damu nashindwa kumwambia hii hali kwa sababu naona ni fedhea. Tumejitahidi leo hapa cheki hainyanyuki. Ipo tu. Najiuliza sasa kwa nini nimepewa hii? Sasa lakini mimi sina makosa. Anachopanga Mungu huwezi kukipingua wakati ashapanga. Najua wewe ni mwanamke unatamani uhitaji kwangu mimi. Mimi sio mkaka wako, mimi ni mpenzi wako. Kwa kuna muda lazima uwe na miemko ya kupata utamu kutoka kwa mpenzi wako, lakini sina uwezo huo sasa. Na mama yangu na baba yangu wangekuwepo hai, mimi ningewauliza kuna kitu gani ambacho amenikosea, au Mwenyezi Mungu kuna kosa gani kubwa nimelifanya mpaka ananipa adhima hii? Hii ni tatizo, hii ni fedhea. Lakini una haki ya kulalamika kwa sababu unahitaji, na wewe unakula unashiba, haupendi kunichiti. Yote sababu kwa sababu unanipenda, ila naumia.
Sijali mpenzi wangu, basi mimi nilikuwa naongea kiasira tu mwenzio. Eh? Si unajua mimi nakupenda. Hmm? Eti. Unajua mimi nakupenda mwenzio, na ndio maana nasema hivyo, unaongea kiasira na mimi natamani hivyo hata kuwa na watoto. Hmm? Natamani kweli yani, usijali mpenzi wangu, sawa? Usijali.
Saburi, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, tulioshibana sana, tumetoka mbali sana. Saburi, mimi nimweteni hapa, sisi wote tupo katika kupambania maisha, na isitoshe nimepata taarifa njema, nimepata kazi Dodoma, natakiwa nisafiri niende Dodoma, japo ni mbali, lakini kwenye kutafuta hakuna umbali. Nikasema ngoja nikuite ndugu yangu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, Tumekuwa pamoja, tumeishi pamoja, tumejuana vitu vingi sana, tunaishi kama familia sasa. Kwa
Sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi cha kwanza ningependa kukupongeza kwa sababu huwezi ukajua Mungu amekupangia riziki wapi. Unaweza kukuta huko ndo sehemu ambapo utafanikiwa katika maisha. Kwa hiyo nenda ukapambania riziki yako ndugu yangu.
Lakini chingine ni kuhusu shemeji yako, changamoto zake, imeshindikana, kuna jambo dogo, jambo kubwa tutafix, nilipo mbali tutawasiliana. Hitaji uangalizi wako, kama unavyojua mjini hapa kila mtu na mtu wake. Yaani mimi naamini namwachia mtu salama.
Hilo sio swala la kuwaza kwa sababu mimi na wewe ni ndugu wa damu damu. Shida yako ndo shida yangu. Nitakusaidia kwa lolote ndugu yangu, usijali kabisa. Yaani nenda ukiwa na amani kabisa.
Shukuru mpenzi wangu, usijisikie vibaya. Sawa, mimi naenda kutafuta, lakini pia naenda kwa ajili yako, kwa sababu nachokitafuta nakuja kutumia na wewe. Nakupenda, nakuthamini, nakujali na nakulinda pia. Kwa sababu
Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi nitangulie hapo nje nikusindikize kidogo mpaka pale stendi.
sawa sawa. Kwa mimi naenda kutafuta mpenzi wangu. Tutachekwa mpaka lini? Tupo kwenye kupambania maisha yetu. Dodoma sio mbali. Mimi siendi kwa ajili ya kwenda kufanya starehe, naenda kwa ajili ya kutafuta pesa. Mpenzi wangu, tumeishi maisha ya dharau, tumedharaulika na watu. Tutaishi maisha ya mpaka lini? Niko naenda kutafutia maisha, naenda kupambana mke wangu, japo najisikia vibaya kukuacha peke yako. Ni jinsi gani ninavyoumia, lakini inabidi mimi niondoke. Usijisikie vibaya. Come on baby. Come on.
Hodi.
Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Karibu shemeji.
Sawa. Vipi shemeji? Sasa
Salama, unajua siku hizi naumwa.
unaumwa? Shida nini?
Naumwa futa na chumvi sikia bwana.
Basi tufanye namna hata twende hospitali basi.
Amna hata usipige simu, usipige simu shemeji, usipige simu.
Eh? Twende hospitali, usije kaanguka huko ndani.
Amna shemeji, usipige simu.
Unaumwa nini sasa?
Kuna kitu tu kinanisumbua, yaani unajua muda mrefu sana tangu alipoondoka rafiki yako. Kuna kitu mimi yaani tangu alipoondoka mimi siko sawa.
Au umerogwa?
Hapana shemeji.
Shida nini sasa?
Unajua yule rafiki yako tangu alipoondoka mimi hasimamishi.
Simamishi?
Kwa hiyo tangu nipo naye bado kuna kitu ninaweza.
Ah, sasa shemeji, yes, mambo yenu ya ndani, mbona niambia mimi?
Hapana shemeji. Kwani sisi watu lazima tuongee bana.
Ah, usifanye. Ah, shemeji yangu, tusivuke mipaka bana.
Sawa bana.
Niambie.
Sana.
Kwa siku zote wewe unakaa naye tu. Mkaa mnaangaliana kama kaka na dada. Eti. Anapiga. Pokea.
Hello. Halo. Vipi mpenzi wangu? Ah, naendelea vizuri. Mimi pia nimekumisi sana jamaa. Unarudi lini?
Na kama wameniongezea mwezi mmoja, kwa hiyo nitakaa tena mwezi mmoja. Lakini pia naomba uwe makini mpenzi wangu, nakupenda sana.
Ah, pia nimekumisi sana.
Okay, baby, nikuletee zawadi gani nikirudi?
Ulete chokoleti.
Haya, poa, kwa makini shemeji yako nakujali.
Anakujaga kuniona tu anaondoka.
Aya, bye.
Nitakutumia 40,000 basi utaangalia kama utaweka unga na dagaa.
Aya, asante mpenzi wangu.
Na kwa makini.
Aya.
Wewe naye hii dhambi unaipata.
Basi muda wote linapiga simu mimi, linaniboa hatari.
Ah, tena naye bana. Mtu mwenye hata shughuli hana.
Afu ampige piga visimu.
Piga piga simu. Hivi anategemea watoto mwapate wapi?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwanza niseme asante, matokeo yameenda vizuri na ninavyoona, hongereni kwanza, sababu inapelekea nyie mnaenda kwa wazazi, yaani kwamba binti yetu ni mjamzito na ujauzito wake hapa ni wa mwezi mmoja sasa. Ni jambo la heri. Vipi, mbona mmebadilika ghafla? Au kuna shida? Sababu mimba ni baraka. Sasa naona kama mmeipokea tofauti. Wapo wengi wanalia kupata ujauzito, ndio hivyo. So sielewi, ila sio swala. Mimi ninachoomba tu ni uangalifu, kwa sababu mimba bado changa, so inahitajika sana vitamini B, yani matunda matunda, mboga za majani, na pia asifanye kazi ngumu.
Sawa.
Hongereni sana. Karibuni. Karibuni sana.
Asante dokta. Kwa maana yake unaletea mimi habari za ajabu, si ndio? Eh? Sinaongea na wewe. Eh? Sinaongea na wewe. Nikusamee nini sasa? Yeye unaona kabisa
Naomba unisamehe mpenzi wangu, naomba unisikilize. Nisikilize basi kidogo nitakapoongea.
Naomba nikuulize swali moja. Huu ujauzito ni wa nani?
Ujauzito.
Alafu naomba ninapokuuliza nahitaji majibu. Kwa sababu umenifanya mpaka sasa hivi yaani najihisi sipo sawa. Na kwa nini sijui umeamua kufanya hivyo? Nakuuliza tena, huu ujauzito ni wa nani?
Ujauzito wa ujauzito kwa sababu mpenzi wangu.
Saburi. Saburi huyu rafiki yangu. Saburi huyu ndugu yangu. Saburi huyu shemeji yako. Kwa umeamua kunivua nguo kwa sababu madhaifu yangu unayajua. Umeamua kunichafua. Kwa nini usingeenda hata mbali? Kwa vishawishi gani? Au kwa sababu unaamini kwamba sina uwezo wa kukupa ujauzito, sina uwezo wa kukulizisha? Na si tulikubaliana, lakini si uliniambia kwamba hautonisaliti? Matatizo ninayo takriban miaka 10 nipo na wewe, na unajua matatizo yangu, na tunapambana. Mimi naenda Dodoma kwa ajili yako, naenda kumia, cheki mikono yangu, nimeenda kutafutia wewe, nateseka, natukana kama mbwa kwa ajili yako, alafu naenda kufanya upuuzi
Naomba unisamehe.
tena na ndugu yangu. Wanawake, mbona Mbona hamna huruma wanawake?
Naomba unisamehe mpenzi wangu, nimeteleza. Naomba unisamehe basi.
No! Yaani unanidhalilisha afu unasema kuna neno umeteleza. Unafanya ushenzi afu naamini kuna neno limeteleza. Sitaki nikujazie watu. Hapo hapo ishia. Unajua mimi najisikiaje katika moyo wangu? Unajua mimi najisikia vipi? Tena kwa my friend. Rafiki yangu. Ah!
Kwa hiyo nadhani mimi ningefanyeje, eh? Wewe mzee unajua kabisa wewe mwenyewe unajua matatizo yako. Alafu unadhani mimi ningefanyeje mwezi mzima utamuondoka na unajua kabisa mimi alikuwa ananisaidia. Unadhani
Hata kama sawa, mimi nina madhaifu ndio. Kwani madhaifu yangu wewe ndio wa kwanza kuyajua? Madhaifu yangu wewe ndio umenivumilia kiasi miaka mingapi?
Mimi miezi mingapi ambayo nimekuvumilia hapa?
Kwa hiyo wewe umetumia madhaifu yangu, si ndio?
Umeondoka miezi mingapi tangu ulipoondoka huko Dodoma?
Si nilikwambia nitarudi, si nilikwambia nitarudi.
Hata kama.
Kwa hiyo umeamua kufanya na rafiki yangu?
Kwa hiyo ulidhani mimi nifanyeje niendelee?
Kwa nini usingelivumilia?
Unataka mimi niendelee kukuvumilia hapa?
Kwa maana yake umeamua umeamua.
Eh? Na mimi vile vile mwanamke.
Tulia. Nitakuumiza sasa.
Naomba basi unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Kweli nimeteleza.
Mimi najua kwa sababu ya tatizo langu ndio maana yote umeyafanya.
Naomba unisamehe. Sawa. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Okay, it's fine. Sawa. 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 Okay, it's okay. We celebrate. Okay, it's fine. It's fine. Yeah, nimekusamehe. Mimi ndo mwenye matatizo na mimi ndo sababu hivi vitu. Oh, baby. Everything gonna be alright. No problem. Na nimekusamehe. So. Okay. There are no problem, wife. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kukosea. Kwa hiyo hakuna tatizo. Nimekusamehe, sawa? I love so much. No. Okay.
Kwa hiyo unaenda wapi mume wangu? Sasa mbona pokea simu? Hello. Kajua. Wewe uko wapi? Katoka sasa hivi yani hapa hata sielewi, kwa makini huko uliko. Na hisi anakufuata. Kwa makini huko uliko.
Basi tutakutana pale site tulipokubaliana.
Utakutana na nani wewe? Utakutana na nani? Eh?
Ndugu yangu shida nini? Shida nini ndugu yangu? Mbona nikunja hivi? Niachie basi tuongee. Shida iko wapi? Niachie basi.
Umeamua kunifanyia basi.
Nimefanyaje?
Yaani umeamua kunifanyia unyama.
Nimefanyaje rafiki yangu?
Kumbe sio rafiki.
John.
Wewe ni asili. Yaani mimi nilikuchukulia kama rafiki, kumbe nilikuchukulia kama ndugu, kumbe
usifanye hivyo bwana.
Kwa umetumia madhaifu yangu, si ndio?
Hapana.
Yaani sawa, umetumia madhaifu yangu.
Hapana rafiki yangu.
Kwa shemeji, yani shemeji yako wewe ambaye mimi ni kweli.
Nisamehe rafiki yangu, ni bahati mbaya nilipitiwa.
Kweli unatoka na mpenzi wangu pasipokuwa
Nilipitiwa rafiki yangu.
na kwa hiyo mimi nikukuamini au shida yangu ni nini?
Alinilazimisha mimi nikaa sina.
Wewe ni mtoto mdogo.
Hapana ndugu yangu. Naomba nisamehe. Wewe ni ndugu yangu, sisi tumetoka mbali. Tumetoka mbali ndugu yangu. Hatuwezi tukagombana kwa kisa.
Ya hata kama madhaifu mwanangu, hata kama sisi wanaume tuna madhaifu, lakini sio kwa shemeji yako bro.
Tugombani kwa vitu vidogo ndugu yangu.
Na mimi naondoka na kwambia ndugu yangu, mimi naondoka Dodoma na niangalie shemeji yako, muangalie ana kweli.
Naomba nisamehe.
Yaani imani kidogo, wanawake wapo ngapi? Ulishinda kwenda kwenye madangulo kibao, wanawake wamejaa mjini hapa. Mpaka shemeji yako kweli brother. Na unamtia na ujauzito. Alafu unasema siri kweli bro. Yaani umenidhalilisha kiasi kwamba hata jamii yote inaona mimi mpumbavu. Mimi sura yangu utaweka wapi brother?
Ndugu yangu. Najua ndugu yangu. Naomba nisikilize basi ndugu yangu. Naomba nisamehe ndugu yangu. Naomba nisamehe.
Nakusamea vipi?
Nakubali ndio nimekosa, lakini haikuwa nia yangu. Ni bahati mbaya.
Usiseme kwa nia yako brother, usiseme kwa nia yako bwana. Hapo ndo unaponichanganya. Yaani unakula utamu, una enjoy, unasema kwa nia yako. Kwani usingekataa?
Hapana.
Mtoto wa kike ni mtoto wa kike tu. Ulikuwa una uwezo hata kumkataa pale. Afu brother, nakuheshimu, unajua Saburi brother.
Nakuomba.
Tumetoka mbali, unajua sitaki nioneshe makucha yangu brother.
Nakuomba ndugu yangu. Nakuomba.
Sitaki dunia nione kama mimi ni mtu wa ajabu. Sitaki uniponze.
Samahani brother, nakuomba sana.
Sitaki tuende kwenye ulimwengu mwingine tukiwa na laana. Wewe ni shetani.
Brother, tugange ajayo. Ilikuwa ni bahati mbaya ndugu yangu. Sikudhamiria. Naomba ndugu yangu, naomba nisamehe. Brother, I'm so sorry, brother. I'm so sorry. I'm so sorry.
Sawa. Kama umeamua kunifanyia hivyo, sawa. Wewe ndugu yangu, tumetoka mbali brother. Lakini umeamua kunifanyia unyama tu.
Ina maana umenisamehe? Umenisamehe brother? Kweli?
Tufanyaje sasa?
Kweli?
Sawa. Kundaba bwana, mimi sasa hivi hata kuamini tena marafiki, yani leo inakuwa inanisuta. Kwa sababu Saburi mimi nilimwamini kama rafiki yangu, lakini kitu alichokuja ukifanya sawa, unapata vishawishi hivi, unashindwa yani kumkataa mwanamke. Ah, wewe ni shemeji yangu unaondoka. Oh, mimi alinishika. Anakushikaje mwanamke? Alafu unajua kabisa ni mke wa rafiki yako, mwanamke ambaye rafiki yako ndo anapopona. Amechukulia simple sasa hivi rafiki yangu ana mimba, ana mjamzito. Naenda kumfuata jamaa ananiomba msamaha simple brother.
Do. Kwa hiyo wewe ukachukua maamuzi gani?
Yaani mpaka sasa hivi sina hata maamuzi niliochukua. Kaniomba msamaha. Mimi nimemsamehe lakini roho inaniuma. Yaani kiufupi mimi nimemsamehe lakini bado nimekunja. Yaani mimi yani mpaka sasa hivi sina hata raha ya maisha ya dunia. Natamani hata niende mbali yani. Mwanamke yenyewe nimemuona kama chui tu. Kwa sababu wewe nakuacha mimi mumeo unaenda kutafuta maisha, au sio bwana? Dodoma. Je, ingekuwa nje ya nchi ingekuwaje? Singefanya vitu vya kifala rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu sikiliza. Kwanza huyo jamaa jao. Hicho kitendo alichokifanya hicho jao. Umeona bwana? Huyo sio mtu kukaa naye, huyo mtimue. Yaani kama umemsamehe sawa, lakini huyo achana naye. Huyo sio mtu kukaa naye. Huyo jau.
Yaani
Alafu unamwamini vipi rafiki yako? Rafiki yangu kana mwanamke alinyaa sasa hivi. Wanawake na vishawishi vingi. Umeona bwana? Anakuingiza kwenye mtego, unaingia kwenye 18, watu wanakulamba. Kwa hiyo jamaa mwanangu achana naye, mtimue. Huyo sio mtu huyo. Na wewe una moyo sana, kama ningekuwa mimi kudadake nisingekubali. Basi mwanangu fresh na noma. Pole sana bwana.
Mimi nilikuwa siamini kwamba baada ya yote yaliyotokea Kwamba tunaweza tukakaa chini tuka enjoy, yani tukasameheana, maisha yakarudi kama zamani. Kwa siamini kabisa.
Enjoy kwa sababu hichi kiburudisho nimekitoa mbali sana na ninajua kiburudisho ambacho ulikuwa unakipenda sana.
Ya, so unajua ya
Nikasema katika kueneza na katika kusambaza urafiki wetu, binadamu tumeumbwa kwenye mistake. You know? Kwa hiyo nikasema hii hapa, siwezi nikagombana na wewe kwa ajili ya mwanamke. Siwezi kugombana na wewe kwa ajili ya mtu ambaye ametukuta. Unajua mwanamke ametukuta, ila mimi na wewe tumetoka mbali.
sure tumetoka mbali. Miaka zaidi ya 10 ya urafiki kweli, yeah, of course. Mimi kwa kweli nimefurahi sana brother. Kwa sababu mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo nimekosea, uliniamini, ulinipa uaminifu wote, lakini nikakukosea.
Yeah.
Okay, thank you for
Kwa mvivu sana kunywa wakati ulikuwa na kinywaji unakipenda sana.
Kwa brother, mimi nafurahi sana. Kama najisikia kizunguzungu.
Tumbo. My friend. Stop.
Umefanya nini?
No, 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 please.
Umefanya nini? John? Umefanya nini?
Sorry, sorry, my friend, sorry.
Imekuwaje? Nilikuamini lakini. Nilikuamini John.
No!
Umefanya nini? John.
Excuse me. Sorry. Samahani rafiki yangu. Ni chaguo ambalo nimelichagua.
John.
No. No. My friend, no, sorry.
Kwa nini kila kitu?
Hichi ni kiapo changu na hii ni safari yetu yote. Sikutaka nikuache kuondoke peke yako.
Umesema umenisamehe. Kwa nini unafanya hivi?
No. No.
Unajua Mwenyezi Mungu kaumba wanawake kama maua kwetu au kama matunda kwetu. Umeona? Na kila mwanaume au kila mwanamke lazima aolewe, lazima aoe. Sasa ukimpata mtu ambaye alikuwa sahihi katika maisha yako, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kwa vijana wa sasa hivi, wanaume wa sasa hivi wengi wanakuwa waongo. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye ni mkweli, unatakiwa umshukuru Mungu. Hivi fikiria kwanza, John pamoja na mwenzake Saburi wameondoka katika maisha kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu yako wewe. Hivi wewe ukikaa mwenyewe katika nafsi yako au fikiri chochote kile, maumivu yoyote ile, au uone kama kitendo ulichokifanya sio sahihi?
Mimi pia najutia sana. Shemeji, asikwambie mtu mwenyewe najutia sana. Yaani mwenyewe moyo wangu unaniuma, sio kwamba naishi labda naishi kwa amani kwa sababu ya wao ambao wameshatangulia, hapana. Siwezi kuishi kwa amani.
Yaani najutia, yaani najutia sana.
Nyinyi mnataka nini? Yaani hamna mnachokitafuta katika maisha. Na nyinyi ndo mnafanya wanaume wanajinyonga, nyinyi ndo mnafanya ndoa zinaharibika, nyinyi ndo chanzo.
Shemeji, mimi najutia sana kwa nilichokifanya. Nadhani mimi moyo wangu hata alipokufa, nadhani mimi moyo wangu utabaki na amani, hauna hata amani. Najutia sana sana.
Sasa ngoja nikuulize swali. Wewe na John, kitu gani kilichofanya wewe umsaliti mwenzio? Ukiachana na swala la kutokuwa na nguvu za kiume.
Tamaa tu shemeji. Tamaa tu, hamna chochote kingine.
Nyinyi wanawake washenzi. Yaani wanawake washenzi. Yaani wanawake sijui wana matatizo gani? Mtu unamthamini, mtu unampa unachokitaka. Mtu anaenda kutafuta, anahangaika huko. Anakutana na misukosuko kibao, alafu anarudi nyumbani, wewe tunakuja unamsaliti. Hivi hebu kwanza fikiria. Mtu anaacha kodi ya meza. Analipa umeme. Analipa hela takataka. Analipa hela sungusungu. Alafu vile vile tena analipa kodi. Na upande wa familia yako aangalie, na upande wa familia yake tena aangalie. Wewe unafikiri mtu hii mizigo yote ambayo aliyoibeba, wewe unaona kitu cha kawaida? Mtu anaumia. Watu tunaumia, sisi wanaume tunaumia kweli. Yaani ninavyokuambia tunaumia, unajua tunaumia kweli, hujasoma siara. Na inauma ujue. Mtu anakuja kutembea na yaani unakuja kutembea na rafiki yake. Huko ulipoenda walale salama. Na Mungu apokee vizuri. Ila matatizo yote ni nyinyi. Nyinyi ndo mnatubeba sisi. Yaani sisi bila nyinyi hatuwezi kuwa sisi. Yaani kama unavyoona SiSi Films hivi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Dua zetu ndizo zitakazowasaidia. Kwa cha kufanya tuwaombee walale salama, lakini hili ni funzo. Isije kajirudia tena, kwa sababu utakapofanya kosa mara kwanza ndio utakapojifunza. Kwa hiyo ye mwanzo na mwisho. Sijui umeelewa. Nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza kichwani mwako. Mimi sina mengi. Mimi ngoja niondoke.
Basi sawa shemeji, karibu. Siku nyingine hapa utakuwa unakuja kumuona mtoto.
Ah, sawa basi, acha mimi niende.
Ah, sawa. Basi ndio ilivyokuwa mwanangu. Mimi yote hayo nilifanya kwa tamaa zangu. Babako John na Saburi wote walisambaratika kwa sababu yangu. Nakuomba mwanangu, usiwe kama tabia kama zako yangu. Sawa mama? Msikilize kila mtu, uwe vipenzi vya watu. Sawa mama? Tamaa zangu ndio zimeniponza na ndio maana sasa hivi tunaishi kama hivi, maisha magumu mwanangu. Baba zako wote walifariki kwa sababu yangu. Sawa mama? Nakupenda mwanangu. Sawa mama? Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uwe mtoto mzuri, usikilize kila mtu, uwe vipenzi vya watu. Sawa mwanangu? Nakupenda sana.